Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nipende kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na nishukuru kwamba tulikuwa tumepanga jambo kama sisi kama binadamu, lakini Mungu ameliwezesha. Majukumu ambayo yako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa maana pia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ninafahamu kwamba wote tuna taarifa, tunafahamu kwamba tutakuwa na ugeni mzito kwenye nchi yetu ya Tanzania, makamu wa rais wa Marekani. Kwa hiyo asubuhi wakati najipanga kuja huku, tukawa tuna kikao pale wilayani kwa ajili ya kuweka taratibu zote sawa kwa ajili ya mapokezi yatakayofanyika jioni, na ugeni ni mzito utakaa hapa kwetu hususan kwenye wilaya ya Ilala kwa siku 3. Kwa hiyo sio kazi ndogo sana, tunahitaji kujipanga, na naamini nyinyi pia ni sehemu ya hayo mafanikio. Kwa hiyo nipende kuomba radhi kwa hilo, lakini nikasema hata ikiwa saa 7 saa 8 nitapita, pamoja na kwamba kuna majukumu mengine mbele yangu. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, nichukue fursa hii kuwakaribisha wote na nipongeze sana wizara yetu ya viwanda na biashara, kwa sababu jana mkuu wa idara alinifahamisha, nikasema limekuja kwa wakati muafaka kwa sababu ni idara mpya katika muundo mpya kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa kweli hata sisi tulivyoiona umekuja muundo huu tukawa tunajiuliza sasa tunafanyaje au tunaanzaje? Mimi niseme kwamba mmefanya kwa wakati sahihi, kwa sababu tujue kwamba ndio tuko kwenye vipindi vya budget. Kwa hiyo yawezekana sasa, sijui kwamba katika vile ulivyovipanga na hiki utakachokisikia leo vitaoana, kwa maana ya kwamba sasa hayo ndio unaenda kuambiwa kwamba we are supposed to do 1 2 3 4. Sasa vita align na mipango ulioiweka, lakini pia hapata haribika neno, kwa sababu huwa tuna kile kipindi cha kufanya nini, reallocation. Yawezekana term ya kwanza hapa kidogo usiende, lakini naamini baada ya miezi 6 ambayo ndio unajengewa uwezo, basi tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nione kwamba siku ya leo, na nafikiri ni siku moja tu, siku 10. Kwa hiyo ninaamini ndani ya hizo siku 10 kutakuwa na matokeo makubwa sana. Mimi ninachoomba tusikilize kwa makini, tuulize yale yote ya msingi, kwa sababu siku 10 sio ndogo. Na nafikiri mkitoka hapo mtapata na vyeti kabisa. Kwa hiyo kumbukumbu kwamba mlipata hiki kitu siku 10 sio kitu, yani sio siku chache kupata knowledge na kujijua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya nini. Kwa hiyo niombe sana kwa niaba ya mkurugenzi, tutumie muda wa siku 10 vizuri ili tuwe na matokeo yaliyokusudiwa, kwa sababu naamini wakati wenzetu wanapanga kuna vitu wanavitarajia kutoka kwenye hizi mamlaka za serikali za mitaa kwa kuunganisha na sera zetu tulizonazo. Kwa hiyo mimi naomba, na nimefurahi wakati naingia anasema muulize, usibaki ukaondoka hapa baadaye tukifika kule tunaanza kushangana. Hapana, tutumie ili muda huu wa siku 10 uwe na thamani na matokeo, ili tuweze kupiga hatua na matarajio ambayo nchi yetu inatarajia kupitia sisi ambao tumekasimiwa majukumu haya kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nawatakia mafunzo mema na niwakaribishe tena na tena, isiwe mara ya mwisho baada ya hapa, na mimi nitakuwa na hata na tathmini. Kwa hiyo milango iko wazi, yani tuweke as a team, na ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais anakitegemea kutoka kwetu. Tuwe timu moja, tuwe na matokeo ambayo yanaonekana kwa pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba tuendelee na mafunzo.
Mimi ninaitwa Mr. Amos Jeremia Kusaja, ni mtumishi katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kama afisa biashara mkuu daraja la kwanza. Tumekuja leo kwa wito wa Jiji la Dar es Salaam wakitaka mafunzo na uelewa kuhusiana na idara mpya iliyoundwa hivi karibuni, idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa sababu ni idara mpya, wakahitaji kupata mwongozo na uelewa namna ya utendaji kazi kutoka wizarani. Kwa hiyo katibu mkuu akaunda timu ya kuja kutoa mafunzo hayo kulingana
Kwa majina naitwa Ishara Charles Lamelise, nikiwa nimeongozana na timu nzima kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Tupo hapa katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni kuona namna gani tunaweza tukashirikiana na wenzetu watumishi hawa katika uelewa wa idara mpya ya viwanda, biashara na uwekezaji. Mbali na kuwa na hii timu kutoka wizarani, pia tumeweza kuongozana na wenzetu wadau mbalimbali, kama wenzetu wa kutoka TAMISEMI, wenzetu wa kutoka taasisi ya BRELA. Hawa watatupisha moja kwa moja katika uelewa wa mfumo wa utoaji wa leseni na mambo hususan kama ambayo yamekuwa yakiwalenga watu moja kwa moja hususan katika sekta binafsi. Tutakuwa pia na uelewa wa kusimamia vituo vya huduma vya pamoja, tunaita one stop center. Hizi ni mada ambazo tumeona ni sahihi kuzizungumzia sasa katika jitihada ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiziongelea, akiwa akizipigania, ni kuona namna gani hii spidi ya kuongeza uwekezaji katika nchi ili iweze kufikia malengo ya biashara katika hali iliyo sahihi, iliyo chanya. Hivyo tuna kila sababu ya kushukuru viongozi mbalimbali kwa kuweza kutupa hii nafasi na kuweza kuwasilisha haya mafunzo ya uelewa wa hii idara ili mwisho wa siku tuweze kuona tija na mafanikio mazuri katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tupo na wadau mbalimbali kama nilivyosema, wenzetu wa TAMISEMI, wenzetu wa Mkurabita, wenzetu wa TanTrade kama taasisi zetu chini ya wizara na wenzetu wa BRELA, tukishirikiana pamoja kuona namna gani tunaweza tukasukuma ili gurudumu la maendeleo waweza kuwasaidia wenzetu katika utumishi katika sehemu ya serikali za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa, hususan namna gani wanaweza kusimamia biashara, uwekezaji, viwanda katika sekta binafsi, watu wakaone namna gani wanaweza wakapata mafanikio ya biashara. Kwa hiyo tupo kama wataalamu na tupo hapa kwa muda fulani ambao mwisho wa siku tutakuwa tumeachieve kile kitu ambacho tumekuwa tukikitegemea muda mrefu kiwepo, na sasa tunaona sasa dalili zipo na tupo hapa tayari kuweza kufanya hii kazi.